Ndani ya Wabantu TV ndiko mahala pekee ambapo unaweza kupata habari na matukio mbalimbali kama za kimichezo, burudani. Cha kufanya ni kusubscribe channel yetu.
Waswahili wanasema usichopenda kufanyiwa usimfanyie mwenzako. Hii imedhihirisha baada ya timu ya Simba kucheza na UD Songo, mashabiki wa Yanga waliweza kuwazomea mashabiki wa Simba kutoa hamasa kubwa kwenye timu ya UD Songo. Sasa hii mechi ya weekend iliyopita imetokea baada ya Simba kufanya kitendo hicho hicho kuwazomea Yanga, na hii imepelekea mwenyekiti ambaye yupo kamati ya uhamasishaji kupita Yanga anajulikana kama Jimmy Kindoki ameweza kuambia kwamba mashabiki wote wa Simba lazima wale kichapo.
Yanga wametoka upande wao wamekuja wametufanyia fujo. Kuna watu wamepigwa humo ndani, hawana raha, hawana usalama. Watu huko ndani wamezagazaga, wanapigwa. Kuta wamevaa jezi ya Simba, jezi ya Zesco, unapigwa unachaniwa shati. Unamwona huyu kaka yuko wapi huyu? Huyu kaazimwa t-shirt ya huyu hapa hii. Unaiona hii ni ya huyu. Amepigwa hapa kavimba unavyomuona hapa, mdomo wote ulijaa damu huu.
Sasa wewe Jimmy Kindoki, si mko mnazomea wenzenu, sasa mnafikiri wenzenu hawaumii? Lakini sasa Haji Manara amesema kwamba yeye mmoja wapo alitoa hamasa kubwa sana huyo Jimmy Kindoki kuhakikisha kwamba anazomea kabisa Simba. Sasa leo iweje kwamba anafikia hatua ya kuambia mashabiki wa Simba wapigwe endapo atavaa jezi ya Zesco na kutoa support. Hii inaonyesha nini? Manara anasema kama wanataka sikia hiyo, sikia hiyo. Anasema kama wanataka kuhamasisha kama yeye basi wawe kama watu milioni. Sasa Manara kwa unaniambia kwamba ile kamati nzima Yanga ongezeke milioni ndio watakufikia wewe? Jamani, hivi ni vioja. Lakini Yanga nafikiri wao ndio walianza. Sasa unaanza alafu mwisho wa siku unambwela. Ngoja tuone mwisho wake itakuwaje.
Kwa stori mbalimbali za wasanii na wachezaji utakuwa nami Chuchu Mshamu. Tafadhali subscribe YouTube channel yetu ya Wabantu TV, usikubali kupitwa.